Lakini hii Petra hii ameileta nani? Mungu. Ameleta nani? Mungu. Kaleta nani? Mungu. Na nimekwambia Mungu anatumia nini? Wanadamu. Kwa asubuhi ya leo ufunuo huo una apply kwako. Huu mkono utaingiza kitu ndani yako ambao si cha kawaida katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanashuhuda mahali hapo, wanataka kushuhudia. Kama unashuhuda, nyosha mkono wako, kama simama mahali ulipo. Kama una ushuhuda, simama mahali ulipo. Bado kuna mtu mmoja anasubiri. Alikuwa ananishuhudia juzi. Nikamwambia shuhudia kanisani. Kuna mtu mmoja anamsubiri hapa. Labda ushuhuda wake kama ulikuwa ni upumbavu. Na siposimama nitakula nesa moja baada ya ibada. Kuna mtu alinishuhudia. Simama kama ulinishuhudia wiki hii. Alright. Tutasikiza shuhuda za watu kabla sijaendelea. Ili mtu ambaye aamini ajaribu kuamini kidogo. Ili usije hapa nikakuwekea mkono ukaenda nyumbani alafu ukamtukana alafu ukafa. Kwa sababu lengo langu ni kwamba imani yako imarike. Alafu upokee. Sikiliza. Malango ya kuzimu hayatuwezi hapa. Shetani mwenyewe Lucifer na mama yake, mama mkwe wake hawatuwezi hapa. Yesu akasema malango ya kuzimu hayatashi. Tumejengwa juu ya ufunuo sisi. We are prophetic. Sikiliza, mwambie jirani yako practical. Hujaona kile itapo leo tutakuwa tunapanda practical. Itafika mahali utaona Mungu ameniambia vitu vingine niweke reserve. Kuna vitu vitakuwa vinafunuka polepole. Itafika mahali utaanza, utakuwa ibada nzima utakuwa unasimama unashangaa hivi. Unashangaa hivi. Vitu vinafanyika unashangaa. Tunamaliza ibada unabaki umeshangaa. Tunaondoka saa moja umeshangaa. Unaamka mwenyewe unakuja kushtuka ibada imeisha. Kwa sababu Mungu atakuwa anatembea kwa namna ambayo sio ya kidini. Na siku moja utakuja utakuta tumeenda mbinguni hatuko hapa. Kwa hiyo kama unakuja unavizia kuja saa 4, bali unaanza saa 4, sisi tunaanza hata saa 1. Ili tukupige kwa Kenya. Watu wa dini tunawapiga chenga tu. Haleluya. Nasema haleluya. Mwenye shuhuda wote kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Nataka useme Mungu amefanya nini katika maisha yangu. Sikiliza, nimeamua kuwa practical. Sitaki sifa hata moja. Kila kitu nataka Mungu afanye. Na ninapokuwa nafundisha na wafundisha watu kwa kukamata kwa Mungu. Alafu miujiza ianze kuzaliwa. Alafu wote tumshangie Mungu na njia zake zisichanganye changanye na chochote. Njia zake zisichanganye na kitu. Watu wanasema, lakini labda sitaki watu wawe na hisia tofauti. Waone Mungu anavyofanya kazi. Amen. Anza hapa. Dakika 2.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, pia na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wake aliyoitwa katika huduma hii na mapasta wote walikuwa chini yake. Kwa kweli nashindwa hata kuelezea. Mungu wa mahali hapa ni Mungu wa ajabu. Jana nilikuwa katika zoezi mahali hapa, tukawa tumemaliza zoezi kwa nimetoka nje. Mtumishi wa Mungu Nabii Primus akawa ametoka ofisini. Sisi tunaanza kupata muujiza toka jana kuwekewa mkono. Akatoka na mimi nilianza mimi wa kwanza. Akatuwekea wote kama tulikuwa praise hapa na watoto wetu. Nikamtukuza Mungu. Baadaye nikawa nashikashika mkoba. Akaniambia, Flora, unataka kunibariki? Nikamwambia ndio baba, nakubariki hela nyingi sana. Mimi naongelea katika ulimwengu wa roho. Akawa amedhamiria, akawa amemwita Pastor Mashauri, akamwambia Pastor, mimi sikujua amemwitia ni baadaye nikaona Pastor Mashauri ananipa bahasha. Ananiambia Flora weka. Nikacheka sana katika ulimwengu, katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu nilikuwa katika ulimwengu wa damu na nyama, nikawa naona sina hata shilingi. Lakini sikuwa nakumbuka kama nilikuwa kwenye pochi, nilikuwa hata na hela kidogo. Baadaye naongea kidogo nikasikia na mbona unasema una hata sumni. Nikakumbuka nikamwambia Mungu naomba nirehemu. Nilikuwa na kijihela kidogo sana. Nikachukua ile bahasha nikaweka. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa ni Mungu wa ajabu. Nikakumbuka stori ya mwanamke Sarepta. Nikawa naondoka na tafakari hilo. Nikamwambia Mungu, unajua unanitafuta mimi. Nikajua najua Mungu Baraka zangu, nikamtukuza Mungu. Nimekuja mahali hapa asubuhi, natoka mahali hapa natoa bahasha, narudisha sifa na utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jana mmesikia story. Babu unataka kunibariki? Eh. Sema mashauri njoo, leta bahasha mpe. Yeye anibariki. Sasa nataka kunibariki. Sikuangalia anazo. Jicho la kinabii na uwezo wa kwenda mahali popote. Kwani mpa bahasha wakati ule ule? Na akatoa. Leo asubuhi anasema amepata nini? Bahasha. Ameweka kwenye mabano ili asiseme kilichopo ili usije ukamuomba. Haleluya, tuendelee.
Haleluya. Na mimi niko mbele za Mungu na mbele zenu, nina kila sababu ya kumshukuru hasa baba wa madhabahu hii na mamangu. Nakumbuka miaka mingi nimeishi nao. Nakumbuka aliponitoa na sasa hivi mahali nilipo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mwezi wa 5 nimejifungua, lakini mtoto wangu alikuwa akilia sana. Ikifika saa 7 za usiku mpaka saa 10 asubuhi, mtoto analia isivyo kawaida. Kaendelea hivyo hivyo, baba ametoka shule, akatembelewa na wale wageni wa Korea wote mliona mahali hapa. Alikuja nyumbani kwetu. Baada ya kuja tu nyumbani kwetu, mambo yakabadilika. Mojawapo ilikuwa nini la mtoto wangu kulia sana. Baba nakumbuka alivyokanyaga tu, kwa sababu nilikuwa nina matamanio sana. Siku moja nimeenda kumsalimia ofisini nikitaka kujua taarifa ratiba yake ili nikamsalimie siku ya Jumanne. Nikagongana naye. Naye akaniambia mimi Neema nataka nije nikusalimie kwako. Nikamwambia baba mimi nanyamaza. Karibu. Alivyokanyaga tu, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa, nilimwambia Mungu, ninajiandaa, yaani ninaamini atakapokanyaga tu nyumbani kwangu, hili jambo limenipa. Angalia, yaani tumekosa namna ya kuliweka namna fulani ambayo ilikuwa inatakikana, ilikuwa imeshindikana kwetu. Basi nikaliacha kama ilivyo, nikamwambia Mungu atakapokanyaga tu sitasema naye neno lolote, lakini wewe mwenyewe kama umemwandaa, ina maana mbingu zimesema naye. Basi alipokanyaga tu mtoto wangu akaacha kulia, na kuna ndege, nakumbuka siku moja ilikuwa ni usiku wa saa 9, ndege huyu mnyama nikamwona anapitia kwenye mlango wa pazia pale dirishani kwangu pale, hapo akaja kugonga moja kwa moja kwenye dirisha la chumbani, akahangaika akahangaika pale. Nikamwambia kama wewe umetumwa, hakuna silaha yoyote uliyoibeba ambayo inaweza kufanikiwa juu ya familia hii. Kwa hiyo fungasha na urudi ulikotoka. Alifurukuta pale dirishani, hatimaye alilala pale. Asubuhi naambia mume wangu kuna ndege aliingia usiku, naomba umtoe, yuko dirishani pale. Alipomtoa alikuwa amekufa. Kuanzia hapo mateso ya mwanangu yakakoma. Kuna jambo lingine gumu baba alishughulikia kwa namna isiyokuwa ya kawaida, nalo likawezekanika. Sasa hivi nina raha, nina amani, ninamtukuza Mungu. Nina ushuhuda mwingine. Mwaka jana kulikuwa na tangazo, viongozi wetu kama wamama, na kushukuru mwenyekiti na katibu wako, walileta wazo la kuokotana majina na mwisho wa mwaka kupeana zawadi. Baada ya mahali pale tulienda, mwisho wa siku akaja tena kutangaza. Nakumbuka mwenyekiti alikuwa kila akitokeza, alikuwa anaongea kwa uchungu, jamani, jizabiu, mzabiu rafiki yako, mzabiu uliyomuokota. Mimi nikawa inanichoma sana. Nikasema nitajizabiu. Haijalishi nimemwokota nayempenda, haijalishi nimemwokota mtu anamdai. Yeyote niliyemwokota nitajizabiu Mungu. Kweli nikawa nimejizabiu, nikamuuliza Roho Mtakatifu, nimnunulie nini rafiki yangu? Wewe unamjua kuliko mimi. Akaniambia nenda kamnunue kitu fulani. Sikuwa na kazi, sikuwa na pesa, nikaanza kutunza pesa kidogo kidogo mpaka mwisho wa siku nikapata ile pesa, nikaenda kumnunulia kitu ambacho nilikuwa nastahili kumzawadia. Baada ya hapo kiongozi akaja kwa wamama, je, mko tayari? Wamama wengi wakasema hatuko tayari. Mimi iliniumiza sana kwa sababu tayari nilikuwa na zawadi yangu. Nikaenda nyumbani kamuuliza Mungu, nini hiki nifanye? Nikaniambia wameahirisha wao, nenda kachukua mpe rafiki yako. Kweli nilivyokiachilia kile kitu, nimemwona Mungu akibariki maisha yangu kama familia, akibariki maisha yangu kama mtu binafsi. Mungu ametoa watu ninaowajua na nisiowajua kubariki maisha yangu kuanzia kimwili, yani kila kitu. Ninamtukuza Mungu. Mungu muujiza wa kwanza akanikutanisha na huyu rafiki yangu, akanitafuta pasipo kujua.
Maendeleo na wewe. Nikamwambia jambo gani? Na wewe unafanya fulani. Nikamwambia fani nilionao sina amani nao. Tafuta mwalimu wa ujasiriamali. Twende tukajifunze. Kweli nikakutana na huyo mwalimu, tukafunza ujasiriamali bure. Tunajua kutengeneza sabuni za unga, za maji, dawa za chooni, shampoo, sabuni za miti aina ya mikwano. Kwa hiyo kila kitu Mungu alitufundisha bure. Kwa aibu tulimpa yule mwalimu pesa ya kunywa soda tu. Kwa hiyo nikamtukuza Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Siku moja kiwanda chetu kitawekwa wakfu mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen. Anasema nilipokanyaga pale alikuwa amejiandaa kwa sababu hanioni wa kawaida. Chochote unachokikawaidisha hakiwezi kukubariki. Na alikuwa na tatizo lingine, akishinda na mtoto. Alizungumza habari ya mtoto kulia pale, tulikuwa na wewe, tulimwombea. Kuomba. Mimi siombaji, hata unalazimisha kuomba siombe, sababu najua ninavyofanya kazi. Najua nafanya kazi kwa kanuni zangu mwenyewe. Wewe umezoea kwenye dini zenu, dini za baba yako na babu yako, tamaduni zenu na desturi zenu, kwamba tunafanyaga hivi. Uniendeshe mimi nafanya kivyangu. Amen. Nimekanyaga pale, nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi. Sikiliza. Mimi naweza kusema katika maisha yako uwe bilionia ukawa, hata kama mbingu hazijasema. Shida uelewi. Mungu amesema huwa anayatimiliza maneno ya watumishi wake, anatimiliza. Sio ya kwake, ya wao. Yeye anaweza nikasema kitu hapa katika, naweza nikasema kwamba mwaka huu olewa. Inaweza kuwa nikamata namna gani nikisema olewa, haijalishi hujapata mchumba, haijalishi mchumba hayuko Mwanza, haijalishi hayuko Tanzania, nikisema ukikamata namna hii, mbingu zinalazimika kufanya. Kwa sababu mtumishi wao, mjumbe wao kasema. Haziwezi kubali mambo yaibike. Haiwezi kuwa vinginevyo, lazima iwe vile alivyosema. Nilichoambia mahali hapa kwamba hata nikisema nimekosea, Mungu atafanya kwanza. Ili asiaibike. Alafu atanishughulikia baadaye. Amen. Alikuwa anasubiri, usiwe na kiherehere sana Justa. Utashuhudia. Maana hapa ndipo napohubiri kuwatengeneza hawa watu. Nimewaita hapa ili nisaidie kuhubiri, ili nisaidie kufundisha. Sikuomba pale, nilikuwa si pesa, sikuomba. Na nilipotoka pale hawakuniambia kitu. Lakini kaiangalia ile nyumba aliyokaa pale, Roho Mtakatifu akaniambia ona kile. Nilipokiona kile nikarudi nyumbani nikaanza kushughulikia mwenyewe. Wao wajui mimi nikaanza kukifanyia kazi. Nikafanyia kazi na nikaking'oa. Nikaking'oa kwa ajili yao. Yaani nilikuwa naamrisha. Na hicho kitu kwa kinahusu mwenyewe kwa sababu ile nyumba anayokaa, ile nyumba sio ya kwao. Ni ya mtu fulani. Kwa hiyo nilikuwa ninamwamrisha yule mtu mwenye ile nyumba afanye ninachotaka kwa ajili yao. Hii nyumba ya kwako. Tulijenga wote. Wao wajui, mimi namwambia yule kwamba unatakiwa kufanya hivi na lazima ufanye hivi na akafanya hivi. Haujui nguvu ya kinabii. Haujui. Kuna watu wanasikilizwa. Ukisema wanasikia na kuelewa unachokizungumza. Mungu akufungue leo. Utoke kwenye ujinga ulioweka chini katika jina la Yesu Kristo. Majira ya kulialia na kuombeleza yamekwisha. Vitu vinatakiwa kutoka ndani yako vinavyoitwa Petra. Utakoma kuwa Petros. Upetra utaonekana maisha yako katika jina la Yesu. Okay, Justa, tuangalie tusikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nimesimama mbele zenu kushuhudia hasa uaminifu wa kumwamini kiongozi wako uliye naye kwamba yeye ni nani. Mimi kuna siku nilitoka nyumbani nikawa nina nauli ya kuja tu hapa, lakini ya kuondoka Mungu akawa anajua. Nilipofika hapa katika ibada nikawa kwenye macho yangu ya nyama na mwili najituma, nasema nikimaliza ibada nitamwambia fulani nimwambie nipe hela, nitamwambia fulani nipe hela, nitamwambia fulani nipe hela. Lakini leo mmoja ikaniambia kwamba uliyemtegemea kwa mwili wako, je, kama atakuwa hana utaendaje nyumbani kwako? Nikakaa nikajiambia moyoni mwangu, huyu mtumishi wa Mungu namuamini sana kwa asilimia zote.
Na ninataka omba mtu hela na naamini nikifanya kitu hiki ambacho kimekuja katika moyo wangu nitapata hiyo hela ya kuendea nyumbani kwangu. Nikainama hapo mara nyingi nyingi, bado inaendelea, mimi natafakari kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliyesimama mahali hapo, huyu nguvu alionayo, mimi nikimaliza ibada naenda namsubiri hata iweje, namkamata kwenye mikono na akisema barikiwa Justa, kama kawaida yake akisema mimi nakwenda kubarikiwa, na sasa toka hapa kufika Mzurura sijapata nauli. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikanyanyuka ya kutosha, nikaanza ikambana sehemu kwenye kona pale alipotoka tu ofisini. Mimi baba shikamoo, Bwana Yesu asifiwe. Alipokamata mkono na akasema Justa barikiwa, nikasema amina, nikachukua ule mkono aliokamata nikauweka humu. Nikauweka humu. Nikaondoka na jidai kweli, najua kwamba nauli ninayo na tayari nauli nimeipata. Nilipoondoka hapo kwenda kufika Mzurura pale garage, akanisimamisha mtu akaniambia natoka wapi? Nikamwambia natoka kanisani. Hebu simama twende wote. Alikuwa na Land Cruiser anaosha pale hapo. Huyo mtu nikasimama nikasema sasa huyu, nikamwambia neno la Mungu. Akanipa lift mpaka pale Buzuruga. Nilipofika Buzuruga akasema sasa dada, tutaonana, mimi sijui na wai wapi wapi. Akachukua shilingi 10,000. Akanipatia ile hela na hakuniomba namba za simu. Akaondoka yule mtu. Akaondoka akasema tutaonana. Sasa Roho Mtakatifu amenishuhudia niseme hili kwa sababu sina muda mrefu na nilikuwa sijawahi kulishuhudia jinsi ya kumwamini mtumishi wa Mungu anapokuwa amesimama, ukimwangalia umtafakari, ujue kwamba yeye ni nani kwako na nini kiko ndani yake na nini kinaweza kutokeza ndani yake ukimwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tulivyoambiwa tusome Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20 pale, sura ya 20 mstari wa 20. Ndipo nilipofanya kipindi kile nikaamini kabisa kwamba nikimwamini lazima atafanikiwa na lazima atapata nauli, na kweli niliupata. Namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Amen.
Shuhuda mwingine unahusu manto. Tulipewa manto hapa na mimi nilichukua manto ya siku ya kwanza ambayo ni ya watoto, kwa sababu siku hiyo nilikuwa na kiazi kikubwa na nilikuja hapa nimechelewa, nilikuwa na viazi vinaanzia nyumbani mpaka kwenye mwili wangu, yani kila sehemu kulikuwa kuna viazi, kila sehemu ya mwili wangu na mpaka nyumbani na kwa mama yangu mzazi kulikuwa kuna viazi. Mimi nilipokuja nikaambiwa pia manto za watoto, nikasema hivi, mimi naye ni mtoto kwa Yesu, kwa hiyo tutakapoichukua hiyo manto, na mimi ni mtoto. Kaichukua hiyo manto, muda huo nilipopewa tu kuitoa mkononi mwa mtumishi nikaiweka kichwani, nilikuwa naumwa kichwa isipokuwa kawaida. Nilipoiweka kichwani tu pale, kichwa kikakoma, ibada ilikuja kuisha, kichwa kimeshaisha kabisa, kimeshapona kabisa, nikaondoka nimeshakuwa mzima. Nikaenda na ile manto nyumbani, nikaiweka sehemu, nikasema ile manto ilipo ikae hapa hapa mpaka nitakapopata ufunuo mwingine. Nimekaa na hiyo manto kama siku mbili tatu hivi. Mamangu mzazi naye pale alikuwa na udhaifu wa miguu. Mamangu ni mzee kidogo. Sasa miguu ile tulienda hospitali ya Bukoba Mgana pale, tukaambiwa kwamba haiwezekani kutibika mpaka aende Muhimbili.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 81.
Amezaa watoto wangapi?
Watoto 12.
Kwa hiyo mwanamke ana miaka 81 sasa hizi na alizaa watoto 12, ujue sio mchezo. Amen. Na ni wa kijijini. Okay, endelea.
Basi mama tulipokuwa tunakimbia kimbia ili tumpeleke Muhimbili, kwanza dada yangu mmoja wa Dar es Salaam aliniambia ubaki naye hapo umpeleke kanisani kwako. Akaombea hapo kanisani kwako. Sasa mimi kwa macho ya nyama nikawa naogopa kama maisha vile. Nikamwambia hamna, tumeni nauli mimi niwaleteeni huko. Wakatuma nauli haraka haraka, nikakimbia kwenda kumpakia. Nikatoka nyumbani vizuri Kisesa mpaka Nyegezi, tulifika mapema tu saa 11 hata kabla basi halijatoka, lakini kufika tu pale, kushuka tu kwenye gari iliyotutoa huko. Kuja kushuka ili tuingie kwenye basi, kabla ya kufika pale alianguka kuvunjika mkono. Kuvunjika kabisa mkono mpaka ukapinda, yani ukawa hivi. Kiasi kwamba akawa hawezi kwenda kwa sababu mkono uli nani. Nilitafuta huduma ya kwanza pale Kamanga hospitali, wakasema hawachukui bima, ikabidi nichukue taxi nikimbie nikwende mahospitali mengine. Tumetibiwa tibiwa hapo. Tukaja nyumbani, lakini tukatibiwa tatizo la mkono hospitali nani, mgonjwa mwingine huyu tuliokuwa tunamkimbizia Muhimbili, tukaambiwa wao hawashughulikii na hawawezi. Sasa nilipochukua manto mahali hapa, kaenda nikawa nafikiria huu ugonjwa ambao madaktari wamefika mwisho, nguvu ya manto haiwezi kuwa imefika mwisho, yenyewe iko mwanzo.
Nikawaza cha kufanya hapa, nitumie hii manto, miguu hii iliyo paralyze, iliyokufa kufa mle ndani, wanasema imekufa kufa, atembei, afanyeje? Nikatafakari kama siku mbili mfululizo sijaigusa ile manto, na tafakari kwamba nifanyeje na iweje. Basi siku moja mama alipoanza kulalamika jioni, akaniambia njoo niombee, hapa nasikia miguu inauma sana, njoo niombee. Nikanyanyuka nikamwambia sikuombei. Wewe toka mimi nazaliwa nimekukuta ni MKKT uliyeokoka, ukunywaga pombe sikuona wala kufanya chochote kibaya ambacho nilikiona, ulijua wewe na Mungu wako. Nikamwambia lazima kuomba, unajua. Kamata kitambaa hicho, funga miguu yako, omba mwenyewe. Alafu nikarukia kitandani nikalala zangu. Mama alichukua kile kitambaa akafunga miguu yote kwa pamoja, nilipokuja kumchungulia nilikuta amejifunga miguu yote kwa pamoja hivi. Akaendelea kuomba, lakini nimemtukuza Mungu kuanzia siku hiyo. Kesho yake mama alianza kutoka nje mwenyewe, mpaka sasa hivi ni mzima, anatoka nje mwenyewe na kurudi. Namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye alitoa mafunuo ya kutupa manto na nguvu aliyokuwa nayo tuweze kuitumia, kwa sababu tusingeweza kuwa tunamwambia wote kila mtu njoo kwangu uombee mgonjwa wangu, njoo kwangu uombee mgonjwa wangu, asingeweza kujigawa kwa watu wote. Lakini tunapokuwa na vitu kama hivyo na tukapata mafunuo ya kuvitumia kulingana na jinsi anavyotufundisha, vinatusaidia kujikuta umekutana na nguvu ya Mungu pasipo kutumia nguvu kubwa wala gharama kubwa. Namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya hilo.
Amen. Shuhuda mwingine?
Shuhuda mwingine ni kwa ajili ya wachawi.
Amen.
Wachawi huwa wanajitahidi kujitumatuma kuangalia kwamba wao labda wataweza kuwa juu ya neno la Mungu. Lakini mimi toka nimeokoka mwaka 2010 sijawahi kusikia mtumishi wa Mungu hata siku moja akasema hivi wachawi wapo waje wawe juu ya neno, yaani wafanye wanachotaka kwa ajili ya mtoto wa Mungu. Kila siku huwa nasikia mtumishi wa Mungu anasema wachawi ni mavi, wakijigeuza kuku tunawala. Sasa hata mimi nililichukua hilo nikawa nasema kwamba kama hawamwezi mtumishi wa Mungu na mimi ni mtoto wake, lazima na mimi niko chini yake, lazima na mimi hawaniwezi. Kwa hiyo nilitaka kusema kwamba kama mwana wa Mungu uliyeokoka, unasema wewe unarogwa, una mchawi anakuja sijui anakugeuza, sijui anakupeleka. Ninasema wewe unakuwa hujakaa vizuri labda wewe mwenyewe. Ukikaa vizuri na neno, ukikaa vizuri na Mungu, ndio mwamba ambao tumefundishwa kwamba juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda, kama tulivyofundishwa. Ukiliangalia neno ukasema kwamba Mungu alisema malango ya kuzimu hayatalishinda, huwezi kushindwa. Wachawi wanajitahidi kunyanyuka kila wanapotaka, lakini sisi kama wana wa Mungu inabidi tuseme kwamba waje na wengine wajikusanye waje. Wanaotaka kuja mahali hapa waje, na wanaotaka kuijia manyumbani waje. Bwana Yesu asifiwe.
Msikie. Waje ili tupime ubavu wetu. Kama ni nyoronyoro shauri yako. Ukiondoka tunakuaga tu, hamna tatizo. Amen. Lakini hautaondoka bila kugonga 70 katika jina la Yesu. Na wale ambao tunataka tunavuka 70. Amen. Mtoto wangu alisema ataishi miaka 6,000, sio 600, sio 6. Mtoto alisema yeye atakaa miaka 600. Akasema amen. Haleluya. Akasema haleluya. Na mtakuamini sababu ujana wetu unarejeshwa kama nini? Tai. Taka imani ya namna hiyo. Si miaka 600. Jana mtu mwambie ataishi miaka 500, hata kama akikasirika shauri yake. Amen. Kwa sababu yeye anasema atakutangulia. Akikasirika yeye atatangulia. Kwa hiyo wewe wakati unaondoka hata kuwepo. Kuweza kukuzodoa. Sawa sawa? Hey. Kinachokwenda kutokeza ndani yako dunia haijawahi kukiona. Kinachokwenda kuibuka ndani yako, achilia mbali mambo yote ambayo wanadamu wameshaona, hayo si kitu. Nikwambie mshikaji wangu, muujiza ulio mtamu ni ule ambao hujatokea. Nasema kweli, muujiza ambao hujatokea. Mfano kama mtu sasa hivi ameshanunua ndege na ndege, si nimeshamuona na ndege. Sasa mimi ninayesema kwamba ndege yangu inakuja ndio ninamshawashawasha hivi sasa kwamba ndege ya Oga inakuja, hii inafananaje? Hii ndio inayokupa kushawasha na hii ndio burudani zaidi. Imeshatokea, sio kitu. Sasa Mungu hapa, kitu inakwenda kutokeza ndani yako ni kitu ambacho sio ya kawaida katika jina la Yesu. Musa sikumwambia afanye nini na mama. Nawapenda watu wa namna hiyo. Akamwambia mama, baba tuoneane huruma. Na kaja kuoneana huruma gani zimeisha. Na pia alimuingilia Valeria Sabas. Alimuingilia mama Kadara. Na yule mama Kadara alimwambia mamake hivyo hivyo, mama na wewe na yeye uwe paralyzed. Tena tena unakuwa bubu. Tena sasa mama, hii mambo ya kujieleza mpaka nini? Chukua na wewe kitambaa hiki na wewe ni Kristo ukafanyeje yanayotakiwa. Ndio mama unasikia. Ingawa mdomo umekuwa nini? Bubu, lakini unafanya nini? Unasikia. Yesu alifungua mabubu. Nilisema sina uwezo wa kukanyaga nyumba kila mtu mahali hapa. Mtaniua na mimi sitaki kufa. Na hekima ya kutosha. Na hekima nini? Ya kutosha. Nikaweka nguvu Mungu ambayo kanipa ndani ya huduma hii. Yote nguvu nikaweka kwenye kitambaa. Nasema sasa ambaye yuko tayari shika. Kafanya. Sababu Yesu ndiye beba huyo huyo. Kaniweza kufanya hivyo. Ufunuo. Ufunuo na malango ya kuzimu hayatalishinda. Mama kamata, unanisikia? Omba uombe ndani ndani. Mama akafanya nini? Akaomba ndani ndani, mdomo ukafunguka. Sasa mabubu siyafungua. Kama bado wewe una imani shauri yako. Sisi tunasonga mbele. Bado vipofu. Amen. Natafuta vipofu. Mungu awabariki. Sogea utuambie Mungu kafanya nini?
Haleluya.
Nafikiri Joseph anarekodi utaweka hizi shuhuda rusha YouTube.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Nimemwona Mungu tangu nimeokoka. Haleluya. Namshukuru Mungu. Kwanza siku ile baba amegawa manto kwa watoto. Mimi nimefika nyumbani Magu, kesho yake asubuhi nikaichukua ile manto nikaenda nayo ofisini. Nimefika ofisini kwangu nikaanza kufanya prayer, mimi nafanya ninavyoongozwa. Sasa yule kijana wangu ofisini akaniambia vipi? Nikamwambia naloga na Yesu. Akasema he, uchawi wako mzuri, kama uliweza kumfukuza yule mtu benki pale Magu, mimi ni wakala. Sasa nilipewa nafasi kule benki. Sasa kuna mfanyabiashara mwenzangu walikuwa wanaona wivu, of course, mawakala wengine wakawa wanasema mbona pili yetu ndio mnampa nafasi, labda tu tunapeana zamu na nini. Meneja wa benki akasema ah, nyie tulikuwa tunawaita hamtaki, kwa hiyo pili yeye ndio nafasi yake. Basi siku moja ameenda kazini yule binti yangu akakuta kuna mfanyabiashara mwenzangu naye kaleta kijana pale pale. Akaomba na yeye kiti akakaa. Sasa mimi nimeenda na shughuli zangu tu napita kumwangalia nikamkuta. Nikasema na huyu ameitwa, akasema sijui. Basi nikauliza benki labda wamemuita kwa sababu kulikuwa kuna jamu. Wakasema hapana, hatujamuita, tumeshangaa tu na yeye anakuja na ni wakala. Basi nikatoka nikaenda ofisini. Mimi nimefika ofisini nikasema Mungu, ile nafasi ni yangu, ulinipa mimi. Yaani haiwezekani huyu aje aniletee kauzibe. Mimi nikaanza kufanya sala, nikasema namfukuza. Na nilipokuwa nasema sio kwamba nilikuwa najiambia tu kimoyomoyo au nini, yaani nilikuwa nasema huyo binti yangu anasikia, walioko nyumbani, ofisini pale wafanyakazi wangu wanasikia. Nikasema yaani Mungu ninamfukuza katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia na yule binti yangu fanya prayer, huyu mtu lazima tumfukuze. Basi mimi nikawa nafanya prayer. Aliishia kuja siku mbili. Siku ya tatu hakuja. Nikawa namuuliza binti yangu na kesho yake ajaje. Basi siku hiyo wakati nafanya mambo yangu na manto, yule kijana ananiambia vipi? Nikamwambia naloga na Yesu. Akasema hata hivyo uchawi wako ni mzuri, kama ulimfukuza yule kaka benki, Yesu wako ni mzuri. Nikamwambia haleluya. Haleluya.
Waliokuwekea kauzibe watapita njia katika jina la Yesu. Kama una biashara na mpagani, yeye haruhusiwi kuuza kama hujamaliza katika jina la Yesu Kristo. Ukikamata hii inakuwa hapo utamshangaa Mungu. Nasema kama kinywa cha Mungu unakwenda kuona katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Haleluya. Basi mimi nikafanya yangu nikamwacha Mungu aendelee na yake. Mimi nimeendelea Jumapili ibadani hapa, baba akaongea kuhusu mbegu, akasema kuanzia mwezi huu wa 10 mpaka mwezi wa 4 mwaka kesho, miezi 7, na akatufafanulia kuhusu namba 4. Baba alipoongea, mimi nilipokuwa kwenye kiti kule nikasema Mungu, yani mimi nafanya ndani ya huu mwaka, huu ndio mwaka wa marefu mapya. Huo mpaka mwaka kesho mwezi wa 4 kutakuwa na unabii mwingine. Haleluya. Nikamwambia Mungu, haijalishi niko kwenye